Mheshimiwa Rais, kanisa takatifu, itifaki zote zikizingatiwa, Bwana asifiwe. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Tenda newele, tenda newele, tenda newele. Mheshimiwa Rais, kanisa limetuongoza kwa ibada. Wametuomba tuende kwa magoti na tukurejelee wewe. Mheshimiwa Rais, kama mwanafunzi wako wa siasa, naomba tuende kwa magoti Mheshimiwa Rais, lakini macho tusifunge, kwa sababu nchi hii Mheshimiwa Rais, jinsi unajua matapeli ni wengi, na tukifunga macho wanaweza ponyoka na mkoba wa nchi ya Kenya. Sasa turuhusu Mheshimiwa Rais tupige magoti tuombe Mungu, lakini macho yawe pima. Mheshimiwa Rais, nimeshukuru umekuja hapa Makugo, eneo na kitovu cha ukoo wa Kalenjin, na mimi najua unaporudi kwa babu nyumbani kuna furaha, furaha tele, kuna zawadi na kuna baraka. Mimi naomba niombe baraka Mheshimiwa Rais kwa watu wa Cheptais na watu wa Mount Elgon. Watu wangu mtaniruhusu niombe baraka? Mheshimiwa Rais, tulipokuwa tunaomba kura, tuliwaahidi watu wa mlima hapa kwamba tutaunda kiwanda cha majani chai. Mheshimiwa Rais, leo tunaandika yale maombi ambayo tunataka tutembee nao mpaka mwaka unapokwisha. Na ombi ambalo ninaomba kwa niaba ya watu wa Mount Elgon na Bungoma nzima kwamba waziri alikuja wakatembea na Mheshimiwa Governor na Mheshimiwa Speaker wakapata shamba hapa mlima. Mimi naomba mwaka huu tunaposonga mbele watu wa Mount Elgon waanze kuona kiwanda cha majani chai hapa Mount Elgon. Mheshimiwa Rais, niliona naibu wa rais kule Taita Taveta akipeana vyeti vya umiliki wa ardhi kwa watu wa Tana River na Taita Taveta. Mheshimiwa Rais, hawa ni Wakenya kamili na wameniomba nikukumbushe kwa roho safi, wewe kama amiri jeshi mkuu uwakumbuke unapozuru wengine, watu wa mlima hapa wapate vyeti vya umiliki wa ardhi. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwamba vyeti vya kuzaliwa birth certificates vinapatikana kule Kapsokwony, lakini watu wangu wa Cheptais wameniomba Mheshimiwa Rais upeane amri mara moja, vyeti vya kuzaliwa watoto vianze kupatikana hapa Cheptais. Mheshimiwa Rais, Biblia inasema maji ya uzima yako kwenye Biblia. Mheshimiwa Rais, hapa mlima ni mlima ambao kuna maji mange, maji mazuri, lakini watu wa mlima, Mheshimiwa Rais, wanaonea haya maji kwa vyombo vya habari. Wameomba Mheshimiwa Rais maji ya Kioka, maji ya Cheskaki yatengenezwe ili watu wa mlima na Bungoma waweze kunywa maji maange na maji masafi. Sasa unapotoka hapa Kapkoga, Mheshimiwa Rais, tunaomba watu wa mlima waendelee kunywa maji maange na kuhubiri Injili. Nikimalizia Mheshimiwa Rais, chuo kikuu cha Kibabii kina ardhi hapa ambacho wanaomba kifunguliwe bewa na chuo cha Kibabii ili pia watu wa mlima wawe na chuo kikuu kama maeneo mengine. Naomba tunaporudi Nairobi tukifungua Senate na jumba la kitaifa, mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuna Kibabii University campus hapa Mount Elgon. Mheshimiwa Rais, nikimalizia na kushukuru kwamba tarehe 6 mwezi huu wa Januari serikali yako iliwachilia milioni 420 kwa mradi na fedha zinaitwa vinatembea. Hapa wengi walitoka wakaweka sadaka, lakini hapa vikapu vilikuwa vyepesi sana, na nikajiuliza what might be the reason, na ikakuwa kwamba hawana pesa mfukoni kwa sababu wako na shida ya kahawa hapa Mount Elgon. Nimekuwa nikizungumza na ndugu yangu Kapondi na umefanya vizuri.
Mheshimiwa Rais kuleta waziri mpya wa Kirisia, Kabuchai na Tongaren, tuhakikishe jasho la mkulima wa kahawa hapa Bungoma anaipata kwenye benki, watoto wasome, bibi watengeneze nywele na tusonge mbele. Mheshimiwa Rais, kesho na siku zinazokuja utakuwa unazindua miradi ya umeme kule Misikhu. Watu wa Misikhu wanatutazama na kutufuatilia moja kwa moja kutoka hapa kwa babu hapa Kapkugo. Wameomba kwamba yule mwanakandarasi wa barabara ya Naitiri hajaonekana mpaka sasa, lakini utakapokuja Misikhu, Mheshimiwa Rais, washurutishe waonekane kwa ground, kwa sababu kwa ground vitu ni different. Barabara ya Kakamega Dorof Musikoma, ule mwanakandarasi amezembea, aondolewe, mwingine akuje, ili unapotengeneza barabara ya Kopsiro kwenda huko, hiyo barabara Mheshimiwa Rais, hawa wanapotengenezewa, Naitiri wanatengenezewa, Dorof wanatengenezewa, na Bungoma tunasonga mbele. Nasema asante.